Wewe nao na nani na soda. Ndio maana juzi hata chakula kilikuwa hapo unakimbilia nyama tu. Ah, kwa nini umechukua chakula wewe unakimbilia nani samaki? Wewe una matatizo gani wewe? Sasa leo uli hapa.
Mjomba, hii haki yangu bwana, kwa nini unakataza kula?
Uli.
Ah, haki yangu hii mjomba.
Umechangia nini hapa? Mimi ndo natafuta mkaza mjomba wako hapa ndo anania. Wewe unaleta nini hapa?
Lakini haki yangu hiyo mjomba, wanionea mjomba.
Shule yenyewe uendi wala nini? Uli sasa leo hapa. Surudi kwa mamako kwa. Kwani mimi nani? Kwani mtoto wangu mimi?
Hamna, hamna mjomba.
Mimi si mtoto wangu, rudi kwa mamako kule. Unakuja tu unakula kula tu hapa unajaza choo. Na kusoma yenyewe usome wala nini?
Haki yangu mjomba hii.
Kwani mamako sikisha kufa? Una urithi hapo kwenye chakula. Mtu siku hizi bwana. Kwani mimi nihangaike huko niende shamba nihangaike najua ulete chakula hapa hapo unakimbilia kimbilia samaki tu. Tabia gani? Uli hata kidogo hapa.
Mjomba, haki yangu hii lakini.
Nimekwambia hapa huna urithi. Mama yako ameshakufa. Huna urithi. Kadai kwa baba yako kule. Hata kama baba yako alimuoa mama yako, lakini hapa hauna urithi. Na leo talala na njaa utakunywa hiyo soda. Nimekwambia kuanzia leo. Sababu hata juzi hapa kwenye chakula nimekuangalia, nimekuona tu. Tumelala hapa mimi mwenyewe baba, mimi ndo mwenye nyumba hapa. Wewe tayari tu unaanza na nyama. Hapa sema haki yako, haki ya mama yako, haki ya mama yako sikafa huko. Nenda kaburini huko. Mimi ndo msimamizi wa mali zote. Ndio maana mkaenda kwa mganga kienyeji, mkaenda mkanunua kuku, ukaulizwa na ule mganga kamba kati ya kuku na kondoo una uwezo wa nini na unataka nini? Wasema mimi nataka niwadhulumu mali zao wale, niwaroge wafe, niwapige majini. Kwa hiyo mimi nimewaroga, nishafanya uchawi na nyote mtakufa. Na mimi nenda kaniletea ile fimbo yangu kule. Haya, nenda kaniletea fimbo.